Ikiwa ni wiki moja na siku kadhaa tangu mkongwe wa filamu za Bongo Movie Bibi Hindu kutangulia mbele ya haki, leo tena asubuhi kumepata na taarifa ya kusikitisha na ya kuumiza sana ya mkongwe tena wa filamu za Bongo Movie Farida Sabu, wengi walikuwa wakimfahamu kama Mama Sonia. Global TV imefika hapa tayari sehemu ambayo ndio sehemu yake mara ya mwisho ya kufanya kazi hapa Lamata Village, na hapa ndipo amefanya kazi kwa muda mrefu na amekaa na wasanii wengi tofauti na alivyokuwa akifanya huko nyuma. Basi tutakwenda kuzungumza na wasanii ambao wamefanya naye kazi kwa ukaribu, na mara ya mwisho walizungumza naye nini, aliwaambia nini. Maana pia kuna taarifa kwamba mkurugenzi wa hapa Lamata Village Lamata na baadhi ya wasanii walienda Zanzibar kwenda kumuona hospitali. Basi tutajua aliwaambia nini na maneno ya mwisho yalikuwa nini. Habari, poleni na matatizo.
Nzuri sana. Tunashukuru mipango ya Mungu
Sasa nimeambiwa kwamba wewe pia ni mmoja ambao unamfahamu vizuri Mama Sonia, kwa maana kwamba mmeweza kucheza tamthilia ya Kapuni mwanzo mpaka mwisho, na pia ulikuwa ni mmoja ambaye umeenda kumuona hizi dakika za mwisho hospitali.
kabisa. Ni msiba, taarifa ya msiba siku zote si nzuri, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mipango yake, muda wake wa kuishi katika dunia hii na alama ameiacha ni kubwa sana. Nishukuru pia nilipata nafasi ya kwenda Zanzibar kumuona, nilimuona hali yake. Alikuwa vizuri kiukweli, alikuwa vizuri, tukaongea, hata kwenye simu tulikuwa akichat, ana comment kwenye picha zangu akiniambia mwanangu utarudi tena lini kuniona. Leo nimekaa na pigiwa simu na mama Lamata, ananieleza kwamba kuna msiba. Kiukweli nishtuka hapo nitajia yeye, kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya kidogo ni wakati tunapigiwa, lakini sio wakati tunamuona, ilikuwa tumeenda kumuona mtu ambaye yuko hospitali tu kama amekaa tu kawaida. So ni msiba ambao umetusikitisha sana kwa kweli.
MUTRA mpaka kutoka hapa Dar es Salaam na kuvuka maji mpaka kwenda Zanzibar, ni jinsi gani mlivyokuwa karibu na Mama Sonia, na wakati umeenda kule mlizungumza nini?
Mazungumzo alikuwa tu kwamba kwanza ni pole tulimpatia, lakini pili alikuwa na imani yeye atatoka hospitali. Anasema the way alivyofika na sisi tulivyomkuta ni vitu viwili tofauti. Anajifeel tu yuko sawa, alikuwa anasubiri tu madaktari waweze kumruhusu arudi nyumbani, na alikuwa kuna project ilifaa tufanye, na hiyo ndio sababu ilitupelekea tuwe karibu zaidi, kwa sababu Kapuni ilisha kitambo, lakini tulikuwa na ukaribu kwa sababu tayari tulikuwa na mazungumzo ya mwanzo, tukakubaliana aje kufanya kazi. La, ilifika siku kama mbili ama tatu kuja kusign contract, akasema sitaweza, hali yangu si nzuri. Na baada ya siku hiyo ndio tukapata taarifa amelazwa hospitali. Kwa unaweza kuona kwamba binadamu sisi tulivyo. Unaongea naye leo tupo tayari kufanya kazi, uje kusaini nashindwa. Ndio hivyo. Yeah.
Alikuwa mtu wa namna gani? Na kwa sababu umefanya naye tamthilia ilikuwa ndefu kidogo, na maana mmekaa naye kwa muda mrefu, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mama alikuwa mshauri. Mama alikuwa mshauri, alikuwa akitupenda wote. Mama alikuwa akitupa moyo tu kwenye kazi. Alikuwa, yani nikisema mama, wengi tumezaliwa na mama wote. Kwa hiyo alikuwa ni mama, mama kabisa.
Na kwa sababu umeenda na hospitali na mpaka ukavuka maji kwenda Zanzibar, alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa taratibu za ugonjwa huwa mimi sikujisikia vizuri kumuuliza mama unaumwa nini, kitu gani kinakusumbua. Nilikuwa na feel kwamba kama nitazidi kumdidimiza, ila tu nilikuwa najua tu ile hali anaumwa na mama yuko hospitali na nimemkuta kidogo hali yake nzuri, sikuona haja ya kuuliza kwa kweli. Yeah.
Umesema kwamba mlikuwa mko katika taratibu za kusaini mkataba mwingine wa kuendelea na kazi. Sasa kama nyinyi watu ambao mmefanya naye kazi na Lamata Village, mnamzungumziaje pengo lake mama?
Binadamu yeye ameacha alama. Naamini kuna waigizaji wengi walikuwa wanamfuatilia, wameiba vitu vingi kutoka kwake. Hatutompata kama yeye tena, lakini kuna vitu ameshawaachia watu. Kwa hiyo kile testi ambayo tulikuwa tunaikosa kwa mama tutaipata hata kwa asilimia fulani, haitopotea moja kwa moja kwa sababu alitengeneza watu wake kupitia yeye. Yeah.
Hivi karibuni wiki mbili zilizopita, tasnia ya Bongo Movie pia ilimpoteza mkongwe na msanii mahiri kabisa wa filamu za Bongo, na leo tena tumepata taarifa nyingine ya kumpoteza naye msanii mkongwe na alikuwa akifanya vizuri, Bi Sonia. Wewe ukiwa ni mmoja wa tasnia hii ya filamu, unamzungumziaje Mama Sonia?
Kama ulivyosema, ni msanii mkongwe, kazi zake na mchango wake kwenye tasnia unajulikana. Kila mtu alikuwa anamfahamu na nafasi yake itakuwa ni pengo kwenye tasnia, lakini mapenzi ya Mungu siku zote lazima yatimizwe. Mimi binafsi ninamtukuza na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na pia katika hili namshukuru Mungu kwa sababu utafika tu wakati kila mtu ataondoka kwa namna vile ambavyo Mungu atapendezwa. Kwa hiyo ni pigo kwetu, lakini sifa na utukufu utarudi kwake Bwana.
Amin. Ulishawahi kufanya naye kazi mbili tatu?
Sijawahi kukutana naye moja kwa moja kwenye kazi, lakini ninaitambua kazi yake. Naelewa kwamba alikuwa ni msanii mkubwa na alikuwa na kipaji sana, na ni mama ambaye alikuwa anatumika kufundisha kupitia tasnia. Kwa hiyo mchango wake, uzuri kazi yetu inadumu. Kwa hiyo mchango wake utaendelea kuwepo kwenye jamii.
Alisia, pole na msiba.
Asante, tunashukuru tumeshapoa.
Na wewe ni mmoja wa mama, mmoja wa kati ya wasanii ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu na Mama Sonia, na mpaka mara mwisho alikuwa anafanya kazi amefanya kazi Kapuni, na we Kapuni ndo mtu ambaye huko kwenye Lamata Village. Mnamzungumziaje mama na taarifa za msiba mmezipokeaje?
Kiukweli taarifa za msiba tumezipokea kwa mshtuko, kwa sababu Mama Sonia alikuwa ni mtu naweza nikasema yuko full of life. Yaani unajua yule mama fulani yuko happy muda wote, mnacheka muda wote, atakuita, atakushauri. Yaani alikuwa ni mama kwa kila mtu. Na alikuwa almost a lot of times yeye ni mtu wa furaha tu. Hata kama tunakutana kwenye kazi, hiyo kazi itakuwa ni ya shangwe na furaha. Ana stories zinachekesha na vitu vingi. So mimi namkumbuka kwa vitu vingi vizuri, ucheshi wake, ushauri wake, ufanyaji kazi wake bora, kwa sababu ni mwigizaji mzuri sana. Mimi nimebahatika kufanya naye kazi kama miaka yaani tokea nimemjua mpaka sasa hivi ni kama miaka 5 au 6. Hiyo miaka 5 6 sijatoka bure kwake, kwa sababu ni mtu alikuwa ananishauri vitu vingi. Naweza nikapata kitu kikubwa kigumu au hata jinsi ya kucheza, kwa sababu mimi kwenye tasnia ya filamu nilikuwa mgeni. Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa natumia sana kukaa nao. Hivi mama, umefikaje mpaka leo unaweza ukasimama hivyo ukawa mwigizaji na ni mtu mzima na kipaji akiishi, anakaa na kushauri. So kwetu sisi ni pigo, ni huzuni. Lamata Village ina huzuni, Kapuni nimepata huzuni. Yaani almost wasanii wote wa movie ni huzuni, kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri, mtu yani ni hivyo tu.
Mara ya mwisho ni lini kuongea na mama au hata kuchat naye?
Nakumbuka kulikuwa kuna events, kwa sababu Lamata Village kuna na events nyingi. Ni mtu ambaye tunakutana naye kwenye matukio yale ya shangwe, furaha furaha anakuja. Nakumbuka tulienda pamoja kwenye harusi ya Shaboko that time, kukiwa kuna sherehe anakuja. Yaani ni mtu ambaye nimemuonaona. Siwezi kusema exactly ni lini, lakini matukio mengi ya Lamata Village tunakuwa wote. Yeah.
Labda nakumbuka ujumbe wa mwisho mlioongea naye au mlizungumza au simu ya mwisho.
Ujumbe wa mwisho nakumbuka alikuwa anatakiwa afanywe makeup, nilikuwa na kope sijui kitu kama hicho, akawa ananiambia naomba kope zako na niwekewe na mimi, maana siwezi kufanya makeup hivi hivi. Nakumbuka ndo last time naongea naye.
Na mama kwa kweli alikuwa anajipenda sana.
Yeah, sana alikuwa anajipenda, anapenda urembo mwenyewe. Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi.
Poleni na msiba.
Shukrani sana.
Na tambua Mama Sonia alikuwa ni mmoja wa watu wako wa karibu, na kutokana na kufanya kazi kwenye Lamata Village mmekuwa kwa ukaribu mno, na mara nyingi hata nilikuwa nikipita sehemu na wakuta wote, na leo Mungu amemuita. Unazungumziaje mazuri yake mpokuwa mnafanya kazi, nini ambacho mliongea labda dakika za mwisho?
Kwanza Mama Sonia, apart from kuwa nafanya naye kazi, pia alikuwa kama mtoto wa karibu sana. Nakumbuka kuna kipindi ambapo Lamata bosi wangu akiwa na movement zake yoyote, za kwenye shughuli sehemu yoyote, anakuwa mtu wake wa karibu. Kwa anapokuwa Lamata na mimi nakuwepo. Kwa huwa nakumbuka vitu vingi sana kwake. Na nakumbuka kuna siku tulitoka tulienda sehemu hivi, huwa anapenda nikutana naye anambia, "Wizi nipige picha mwanangu." Kwa always mimi nampiga picha. Kila sehemu tukienda mimi nimpige picha. Na hata kuna picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao, mimi ndo nilimpiga ile picha.
Picha gani unayo?
Yeah, nayo.
Hebu tuone.
Nakumbuka tulikuwa tuna shoot that day. Okay. Hii hapa ilikuwa mvango ya blue ambayo watu wengi wanaipost sana.
Ambayo ndo sasa hivi inapostiwa.
Yeah, sana. Mimi ndo nimpiga kwa simu yangu hii. Yeah, nakumbuka ndo mara ya mwisho. After that na baadaye nikasikia naumwa, alienda Zanzibar, then sikuona naye tena.
Lakini akiwa Zanzibar wakati anaendelea na matibabu mlikuwa mnafanya naye mawasiliano hapa na pale.
Tunatumia kwa Lamata. Na Lamata alienda kumwangalia, na Lamata na Mutra wote. Yeah.
Unamzungumziaje sasa mama?
Mama alikuwa mtu mzuri sana. Ni huwa hata ukikosea anakufuata hapo anakuambia. Na huwa kuna siku tuna shoot, Kuna mwenzangu kuna kitu nilimfanyia. Mimi niona kama kiko sawa, yeye akaniita akaniambia no, usifanye hivi, sio vizuri. Kwa hiyo ukifanya kitu ni hapo hapo anakuita anakuambia. Alikuwa ni mtu mcheshi, mwongeaji pia alikuwa. Yeah.
Kama ulivyoweza kusikia baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamefanya kazi na mpendwa wetu mama yetu mpenzi marehemu Farida Sabu, wengi wakimfahamu kama Mama Sonia, wameweza kueleza ni jinsi gani walikuwa wanaishi naye, lakini wengine wameeleza aliwaambia nini mara ya mwisho alipoenda kumuona akiumwa. Basi mpenzi mtazamaji, kesho ndio siku ambayo mama anatarajiwa kuzikwa huko visiwani Zanzibar, na naamini pia kama Global TV Online tutakuwepo pale na tutakuletea kila kitu kinachoendelea pale msibani. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Richard Bukos. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.